Ambao tumekuja hapa. Asante sana Your Excellency, karibu sana Kisii. Hatuna mengi leo, umesema ya kwamba ni pesa na pesa na pesa, vijana wapate pesa. Na leo viongozi wote katika sehemu yote ya Kisii, Nyamira wameshikana kusukuma hawa vijana. Your Excellency, kuna watu wanasema kwamba pesa ni kidogo, lakini mimi nawaambia kitu moja. Mimi Your Excellency, nikimaliza shule nilianza kuuza gazeti nikilipwa shilingi 5 kwa pepa moja, nikiishi Mukuru kwa Reuben. Nikatoka hapo nikaanza kuuza njugu, nikagraduate nikaanza kuuza mtumba, nikatoka hapo nikafungua butchery, nikasonga pole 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 pole, nika raise school fees, nikaenda kuangalia akaunti yangu, nikiendelea kufanya hizo biashara pole pole, nikijituma, nikilipa tithe, nikienda kanisani, nikifanya vitu vizuri, nikaangalia akaunti yangu iko sawa, nikaweka mdomo yangu sukari, nikarudi hapa nyumbani. Sasa mimi ni mbunge. Sasa kuna watu hawajui ya kwamba small beginnings zinaweza kukupeleka mbali sana. Sasa hivi kuna watu wamejaa ofisini zetu kwa sababu ya shilingi 1,000 ama 2,000 waweze kufanyia mtoto shopping aende shule. Kwa hivyo vijana, tunataka kuwaomba mujitume vile mnajituma hivyo, mkipata pesa muitumie vizuri. Serikali ya William Ruto ni serikali ya agenda. And that is why we are telling everybody ya kwamba sasa hivi ni wakati wa kazi, ni wakati wa agenda, wakati huo mwingine utafika. Wengine wote wakiwa na maneno kwa vijana na kwa Wakenya, walete agenda kwanza na sio complain huko kwanza. Walete agenda kwanza, waiweke kwa meza, alafu Wakenya wataamua wakati huo ukifika. Kwa hivyo Your Excellency, leo kwa sababu ni siku yako na hatutaki kusema mengi, tunaambia tu wenzetu ya kwamba walete agenda peke yake, hatutaki mengi. Agenda. Baada ya agenda walete candidate. Baada ya candidate ndio waongee juu ya IEBC. Huwezi anzia mwisho wa IEBC kabla hujaleta juu ya agenda, candidate then IEBC. Referee atanguli kwa uwanja kwanza, players wapange kila kitu, kila kitu, tuambie ni nani ndio tuweke kuweza kujua ni nani anacheza wapi na wapi, ndio referee akuje. That is what we are telling our colleagues. Kwa hayo machache na mengi, Your Excellency, except the minority leader, ninaomba viongozi wote ambao wamekuja njoo hapa muonekane tafadhali. Njoo viongozi wote ambao wamekuja, viongozi wakiongozwa na area member of parliament, njoo hapa. Njoo hapa muonekane. Leo sio siku yetu. MPs ambao wamekuja. Nimeita MPs. Haya, haya. Kwa hivyo ngoja. Huyu anaitwa Japheth Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North na treasurer wa UDA. Asante sana Keti. Huyu anaitwa Steve Mogaka, mbunge wa West Mugirango kule Nyamira County. Asante sana. Huyu anaitwa Joash Nyamoko, mbunge wa North Mugirango, Nyamira County. Asante sana. Huyu anaitwa Senator Esi Okenyuri, senator mteule wa chama cha UDA, mrembo wetu hapa nyumbani. Asante sana. Huyu anaitwa Dan Manduku, mbunge wa hapa Nyaribari Masaba, hapa tu karibu hapa. Asante sana. Huyu anaitwa Ntogoro Jerusha Momanyi Ntogoro, mbunge wetu wa kaunti ya Nyamira ambaye pia anasimama kiti ya governor. Asante sana. Huyu anaitwa Doris Donya Toto, mbunge wetu wa Kisii County. Asante sana mama county. Huyu anaitwa Alpha Miruka, Bomachoge Chache constituency. Asante sana mheshimiwa. Huyu anaitwa Marwa Kitayama, mbunge wetu. Nimeona ulikuwa umejipanga, wa Kuria East. Asante sana Migori County. Huyu anaitwa Zaheer Jhanda, salimiana.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, karibuni sana, asanteni sana.
Zaheer Jhanda ndio mbunge wetu hapa kwetu. Asante sana vijana, congratulations, tuendelee kujituma. Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Hawa vijana wetu wanaenda kupata pesa kupitia kwa pochi la biashara, si ndio? Hilo pochi la biashara, we have loaded it with digital business tools. Kwa hiyo pochi la biashara wakati ule.